Michezo, ndugu zangu, ni furaha. Michezo ni ajira. Michezo ni uchumi. Niombe sana ndugu zangu, kwa sasa hivi tuhakikishe vijana wetu tunawalea kwenye kada ya michezo, tuwahamasishe wacheze michezo mbalimbali, si mpira peke yake. Na sasa hivi sera yetu ya michezo Tanzania, hata wasichana wanacheza mpira wa miguu, lakini kuna netball, kuna handball na michezo mingine. Kwa niombe sana ndugu zangu wazazi, wakati mtoto tunamlea kwenye maadili ya shule, tunamweka asome vizuri shuleni, lakini tusiache pia kuhamasisha watoto wetu wacheze.
Tukio hili kimsingi lipo katika kuhamasisha uhifadhi katika jamii zetu zinazotuzunguka, lakini pia kuboresha afya, lakini kuwa na ushirikiano kati yetu sisi na wanajamii. Kwa hiyo kwa pamoja tunafahamu michezo ipo katika kutufundisha mambo tofauti tofauti, nidhamu, uvumilivu.
Kila mmoja alikuwa ana hamu kweli na kuchukua ubingwa kwa sababu sisi ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo nguvu yetu tulikuwa tunaamini sana sana katika maandalizi ambayo tulikisha kuyafanya, ndio maana leo tumeibuka na ushindi.
Hakuna mchezo mwepesi katika fainali. Fainali mara zote zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulijaribu, tuliweza kutengeneza nafasi, lakini naweza kusema bahati haikuwa kwetu. Ni hivyo. Tukaenda kuamuliwa na mikwaju ya penalti. Kama unavyojua penalti hazina ufundi. Kwa hiyo tulijitahidi kadri tunavyoweza, tukaenda kudondoka katika mikwaju ya penalti.